Yanayofanya sote tuchangamke. Oh, tena yanaamsha akili kwa kila mmoja wetu, hutufanya tuamke. Na tukianguka mara nyingi sana, tujikung'ute mavumbi, tusimame tena. Na tusimame tena, na tusimame tena. Mimi nasimama tena, ninasimama tena. Haijalishi nimeanguka mara ngapi, haijalishi nimeshindwa mara ngapi, haijalishi nimeshindwa mara ngapi, haijalishi nimeanguka mara ngapi, ninasimama, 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 ninasimama tena. Ninasimama, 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 ninasimama tena. Ninasimama tena, ninasimama tena, ninasimama.
Unaambiwa ninasimama tena. Anaitwa Mariechi, jina la kisanii, lakini jina lake ambalo amepewa na wazazi ni Maria. Tumeanza na hivyo ili ujue kwamba niliye naye hapa. And by the way, hii ni potential hit song ya gospel ama ya inspiration. Naweza kusema hivyo, sio? Kwa sababu iko katikati.
Yes, ni inspiration. Yes.
Naamini kabisa kwa namna nilivyoisikia hii ni potential hit kabisa, yani kwa sababu ina ni nzuri, melody nzuri, ujumbe mzuri, lakini pia ina hisia na pia inahamasisha pia kweli kama ambavyo lengo lake lilivyo.
Yes. Yes.
Hongera sana kwa utunzi mzuri na hongera kwa Baraka bwana.
Asante.
Asante.
Au sio? Baraka leo hata kuwa mwongeaji sana, atakuwa na siku yake, kamsindikiza tu Mariechi hapa. Tuzungumze kumfahamu vizuri kabisa.
Yes.
And ladies and gentlemen, huu ni wimbo ambao kwa mara ya kwanza unausikia hapa na upo kwenye uko jikoni.
Yes.
Umeniambia kwamba mixing bado haijakamilika na ulikuwa utarajii leo utoke.
Yes, yes. Yes, nilikuwa natarajia leo utoke, lakini kuna mambo tu yametokea na umeshindwa kumalizika haraka.
Nini kimetokea? Okay.
Kwa hiyo hopefully by next week Saturday utakuwa umetoka na utakuwa kwenye social platforms.
Yeah. Oh, wow.
Yes.
Kwa hiyo naamini watu wataupenda. Na by the way, ulikuwa unataka kutoa single mbili kwa mpigo ama ni hii tu?
Yes. Yes, nitatoa mbili.
Hii inaitwa Nasimama.
Hii inaitwa Ninasimama na nyingine inaitwa Uhai.
Ninasimama, Uhai. Hiyo Uhai tutatumbuizwa pia baadaye.
Yes. Okay.
Lakini sasa hivi tumfahamu Mariechi.
Ndio.
Kwa nini ulijiita hivyo? Kwa sababu kuna style fulani ya kule Mexico wanavaa kofia hivyo wanaita mariachi. Kwa nini wewe unajiita Mariechi?
Actually nilikuwa najiita Mariachi mwanzoni kabisa, na ilitokana na marafiki zangu wachache walikuwa wanafupisha jina langu kwa sababu jina langu kamili ni Maria Chimuli.
Okay. Aha.
Kwa hiyo wakawa wananiita Mariachi, wanachukua ile chi ya mwanzo ya jina langu la ukoo.
Okay. Yeah.
Lakini nilivyofika university wakati tunasoma world music, nikakutana na mariachi and I was like, sasa hata nikiweka mariachi kwenye social platforms watu wakisearch wanakutana kwanza na ule aina ya mziki wa Mexico.
Mexico huko.
Lakini sikupata jina lingine haraka, kwa hiyo niliendelea kutumia mariachi hivyo hivyo.
Yeah. Okay.
Kuna wakati fulani nilikuwa kwenye relationship, yule mtu akawa anashindwa pronounce mariachi, akawa anaita Mariechi.
Aha.
So since then ndo nikawa natumia hiyo Mariechi.
Okay.
Maybe the reason for me to meet that person was for my name.
Mariechi.
I don't know, kwa sababu siko naye tena.
You know, yeah. Shout out sana kwa Mystery Man aliyemsaidia Maria kupata jina sasa ili kujitofautisha na hii style ya Mexico hii ya mariachi.
Yes.
Jina zuri sana na very unique, na uzuri ni kwamba linatokana na majina yako halisi.
Yes.
Sasa ninachoshangaa kwamba wewe ni mwalimu wa muziki na unafundisha Aga Khan Secondary.
Ndio. Yes, Aga Khan Primary.
Aga Primary. Aga Khan haina secondary, lakini wewe uko primary.
Ina sekondari pia, lakini mimi niko primary section.
Umefikia fikaje huko hadi kuwa mwalimu wa muziki?
Wakati nimemaliza form 6, nimeanza kuimba muda mrefu na nilikuwa naongoza kwaya mashuleni na nini, ila sikuwa na plani ya kuwa mwanamuziki wala sikuwa na plani ya kusoma mziki.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya mziki out of passion, nilikuwa nafanya tu kwa kupenda.
Mm.
Lakini nilivyofika form 6 nikaanza kuuliza kwamba hivi university hakuna kozi ya music, mi nataka nikasome music.
Mm.
Sasa nilikuwa na mama yangu mdogo alikuwa anasoma University of Dar es Salaam, nikamwambia naomba nitafutie kozi ya music kama ipo.
Okay.
Kweli akaulizia na akaambiwa kwamba ipo, inaitwa Fine and Performing Arts. Wakati huo ilikuwa inaitwa Fine and Performing Arts.
Uh-huh.
Kwa hiyo wakati na apply sikuifanya iwe mwanzo kiukweli. Nafikiri niliweka chaguo la tatu.
Okay.
Lakini I was chosen to that. Kwa hiyo nafikiri, I don't know, I cannot call it fate, sijui ni nini, lakini nafikiri ile kupenda kwangu labda pengine palienda kwenye universal forces na zikanipeleka huko.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikaenda kuchukua degree, bachelor degree ya Fine and Performing Arts nikimeja kwenye music.
Aha.
Yes.
Na hiyo darasa lenu lina watu wengi, ilikuwa na watu wengi.
Kiukweli wakati huo nakumbuka tulikuwa wanafunzi 7 tu, na wasichana wawili, wavulana watano.
Eh. Unaona, nimeuliza makusudi. Yeah.
Wakati huo wanne walikuwa wanatoka Botswana. Kwa hiyo Watanzania tulikuwa watatu.
Okay. Kwa sababu kwa jinsi ambavyo wazazi wetu walivyo hapa Tanzania, ukimwambia kwamba unakwenda kusoma bachelor ya muziki atakushangaa. Yaani umeacha kusoma economics, umeacha kusoma political science, engineering, law na vitu vingine, unaenda kwenye muziki, na wao muziki tunaona wahuni wahuni fulani. Wewe haikuwa ngumu kuwashawishi wazazi wako wakupe baraka?
Mimi sidhani kama, ninashukuru kwanza kwa sababu nimekuwa na wazazi ambao wananisikiliza, lakini kutokea mdogo nimekuwa na ile tabia ya kuwa independent.
Yeah. Mm. Okay.
Vitu vingi maishani mwangu ni my choice. Kwa hiyo hata wazazi wangu waga wananisikiliza, wananitizama, unaweza kufanya hichi?
Yeah.
Unataka kufanya? Okay, go for it.
Yeah.
Na hata, kwa sababu wanajua hata wakisema no, I don't take no for an answer.
Okay.
Kwa hiyo hawakubishana, waliuliza tu ipo, inawezekana? Nikasema yes, na nenda kusoma mziki, sawa sawa.
Mm.
So it wasn't really hard, wala hawakuniletea upinzani wowote.
Mm. Okay.
Ingawa marafiki na ndugu wengine ndio walikuwa wananikatisha tamaa kwamba unasoma mziki, kweli mziki unasomewa, wewe wenzako wanasoma huko vitu vingine, wewe unaenda kusoma mziki.
Yeah.
Lakini niliamua kusoma mziki na ilikuwa sijui kwamba nini kitatokea baadaye, lakini I just did it for love.
Yeah. And kwenye degree hii mnasoma nini zaidi?
Tunasoma vitu vingi, tunasoma music theory ambayo ni classical, kwa hiyo kusoma nota, kusoma mziki ambao umeandikwa, lakini pia kuelewa mziki kwa undani.
Yeah.
Alafu pia tunasoma vyombo. Kwa hiyo tulikuwa tuna choice, unachagua chombo kimoja ambacho ni modern, alafu na chombo kingine ambacho ni traditional.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi nilichagua kinanda, kwa hiyo ninapiga kinanda, na pia nikachagua marimba kwenye traditional. Kwa hiyo I can play a piano but I can play marimba.
Uh-huh. Yeah. Mm-hmm.
Yes, lakini pia si muziki peke yake, ndio maana inaitwa degree ya Fine and Performing Arts. Kwa hiyo ni zile masomo ya sanaa yote, visual arts, drama na music.
Mm.
Kwa hiyo muziki ndo nilikuwa nimemeja, lakini pia kwenye kuigiza, si kudirect, sijui kunini, lakini pia kwenye mambo ya designing ya visual arts pia unakuwa unachukua kozi chache chache.
Oh, kokote vizuri tu. Aha. Okay.
Kwa hiyo unakuwa umemeja kwenye kitu kimoja, lakini na hivi vingine unapata knowledge yake kidogo.
Mm-hmm.
Yes.
Kwa hiyo ukipewa nota Ya Beyonce, wimbo wake hapo, hata kama hujawahi kuusikia unaweza kutafsiri.
Yes, I can read and play.
Ah, I see.
Yes.
Naona kama una baraka nyingi sana kama jina la ndugu yetu pale.
La Baraka.
Kuweza kusoma muziki nadhani ni most interesting thing I say.
Yes, it is. It is.
Ah? Lakini naamini kwamba sio Watanzania wengi sana hasa au wanamuziki wetu wa hapa nyumbani wana uwezo huo.
Yeah.
Okay. Ni ngumu sana maana wanasema ni si rahisi kuelewa hizo language za muziki.
Nafikiri kitu chochote kinapokuwa kigeni kwako huwa kigumu, lakini baada ya kufanya mazoezi unaanza kuona ni rahisi.
Okay. Okay.
Mimi nilishawahi kumfundisha mdogo wangu mmoja hivi, within 2 weeks akawa ameweza kusoma music na mpaka leo anafundisha written music.
Ah.
Kwa hiyo you can imagine kinachotakiwa kwenye kitu chochote tu ni commitment na dedication, unaweza kufanya chochote.
Okay.
Kwa hiyo mi siwezi kusema kwamba ni mgumu au ni mwepesi, kwa sababu inategemea pia na perception ya mtu anayetaka kujifunza.
Okay.
Yes.
Mwaka wako wewe mlikuwa 7, Watanzania wawili, wengine wote wa nje. Kule nyuma waliofuata waliongezeka ongezeka?
Sasa hivi wako wengi sana.
Aha.
Yes, na sasa hivi inaitwa Department of Creative Arts, sio Fine and Performing Arts.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi wameongeza course nyingi za film na visual arts. Kwa hiyo imekuwa, nimesikia wanafunzi wako wengi karibia, last time nilivyoenda niliambiwa karibia 200.
Okay.
Kwa hiyo kuna, yes, mkubwa sana.
Kwa hiyo sasa hivi mwamko ni mkubwa. Yeah, kwa sababu I mean dunia ya leo masuala creative ndio watu wana pesa sana huko.
Yeah. Yes.
Matangazo, filamu, vitu vingi sana, ofisi hivi. Yani creative sio fani ya ubunifu ni fani inaolipa sana.
Yes.
Kwa hiyo wazazi mnaotazama sasa hivi, mwanao akikwambia nimechaguliwa kwenda kusoma kwenye kitengo cha creative art pale Mlimani UDSM ama chuo kingine, usihisi kwamba amepotea.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo baada ya kumaliza chuo kikuu ukawa unajiona unakwenda kufanya kazi wapi sasa?
Kweli. Ndio. Kwanza kabisa wakati naanza sikujua nitafanya nini au nikipata tu hiyo degree nitaifanyia nini.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo nilikuwa nasoma tu kwa kupenda. Lakini wakati niko mwaka wa pili nimeenda field, kuna shule moja iko Mikocheni ya music.
Mm.
Kwa hiyo nilifanya field pale kufundisha watoto na nilikuwa nawafuata majumbani mwao naenda kuwafundisha kinanda. Kwa hiyo kutokea pale nikasema nikimaliza nataka kufundisha watoto.
Yeah.
Nikapata kitu cha kufanya kwamba nitafundisha watoto. Kwa hiyo hata nilivyomaliza ile miaka 3 pale UDSM, nika apply kwa yule yule ambaye ana ile shule pale Mikocheni.
Okay.
Nikamwambia nahitaji kufundisha watoto nipate, kwa sababu kusoma mziki ni kitu kingine na kufundisha mziki ni kitu kingine.
Kitu kingine tena.
Kwa hiyo nikamwambia nataka nipate uzoefu, mimi sijasomea ualimu, lakini kupitia kufundisha hawa watoto nitapata uzoefu wa kufundisha music.
Yeah.
Kwa hiyo akanipatia nafasi, sikuwa nalipwa pesa nyingi sana, lakini na pia nilikuwa nafanya kwa upendo na kutaka kujifunza.
Yeah.
Kwa hiyo nikafanya pale kama 1.5 years, alafu nikapata kazi ya Aga Khan Primary.
Ambapo ndo upo mpaka sasa hivi.
Ndio ambapo nipo mpaka sasa hivi.
Kazi yako unaifurahia sana bila shaka.
Yes, napenda kwa sababu nafundisha kitu ambacho nakipenda.
Yeah. Mhm.
Ila napenda zaidi kuperform.
Perform. So, tutaenda huko kwenye kufundisha hapo Aga Khan. Unafundisha madarasa yapi na yapi?
Mimi ninafundisha grade 1 mpaka grade 6. Kwa hiyo nina madarasa mengi kweli kweli.
Okay, uko busy wewe. Na uko mwenyewe tu, kuna mwingine tena?
Kuna mwalimu mwingine wa music. Kwa hiyo kila grade level kama grade 1 yako madarasa 4.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tumegawana mawili mawili.
Mm.
Yeye amechukua mawili ya grade 1, mimi nachukua mawili. Kwa hiyo kutoka grade 1 mpaka 6 manake na 12 classes.
Okay.
Yes.
Uko busy sana bila shaka.
Sana sana sana.
Kwa hiyo inapofika kwenye term katikati ama mwishoni wanafanya mitihani unasahisha au inakuwaje? Like marking ikoje?
Sisi mtaala wetu ni, hatutumii mtaala wa hapa, tunatumia International Baccalaureate ambayo kwa Tanzania ni shule tatu tu, Aga Khan, IST na DIA, Dar es Salaam International Academy.
Aha. Okay. Aha.
Sasa kwa mtaala ule ulivyo, kwenye mambo ya arts Mara nyingi tunawapima kupitia performance, sio written.
Aha.
Written inakuwa kidogo sana, kwa sababu mwisho wa siku hata ukiwafundisha watoto theory unataka uone kwenye practice wakoje.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi tuna assess zile performance. Kwa hiyo tunafundisha, alafu mwisho wa term kunakuwa kuna whole school, alafu watoto wanakuwa wana perform, wanaonyesha vipaji vyao, kama ni kuimba, kudance, kwa sababu nafundisha pia dance, kuimba, kudance au kuigiza.
Ah. Okay.
Kwa hiyo sasa zile performance zile ndio tunatumia kuassess watoto.
Aha.
Yes.
Interesting, I say, kwa sababu ni part ya burudani, shule inaburudishwa, lakini pia wewe kazi yako unatambua nani anafanya vizuri.
Yes. Wakati huo huo, yes. Yes.
Tunakwenda kwenye break fupi hapa, tuimbie wimbo wa pili sasa. Hii ni raha tu leo yani, au sio? Na Mariechi mwenyewe anatuchukua kwenye wimbo mwingine. Twende kazi.
Okay, wimbo naoimba sasa hivi ni Uhai ambao pia nitauachia Jumamosi.
Okay.
Yes. B flat.
Umesikia lugha hapo, B flat.
Okay. Nimeamka leo najiona mzima, ninatoka nje anga lapendeza, najinyosha mwili wangu na nguvu, niko hai, yeah. Miti yapendeza, ndege angani waimba, niko hai, niko hai, ninasherehekea uhai, niko hai, ninasherehekea uhai, wow, ninasherehekea uhai, niko hai, ninasherehekea uhai. Wow. Nimetoka mbali, oh, nimeona mengi, nimefanya mengi, bado niko hai. Nimefanya makosa na nimejifunza, niko hai, yeah. Sichoki kupigana, bado ninapambana, niko hai, niko hai, ninasherehekea uhai, niko hai, ninasherehekea uhai, wow, ninasherehekea uhai, niko hai, ninasherehekea uhai. Wow. Yeah. Oh.
Ambiwa tunasherehekea uhai. Huu Baraka unafanya naye mazoezi, naona mnaendana vizuri sana, I say. Mna sync safi kabisa.
Baraka ni rafiki yangu, kwa hiyo ingawa hatujajuana muda mrefu, lakini tunafanya mazoezi pamoja.
Okay. Ah. Interesting.
Yes.
Potential hit nyingine tena hii inaitwa Uhai.
Yes. Mhm.
I'm telling you. Alafu sasa hivi watu wana uhitaji kweli wa nyimbo za aina yako. Kwa hiyo naamini kabisa siku zikitoka official sisi tutakuwa tuna bahati kwa sababu tumezisikia hizi nyimbo zote live zikiperformiwa hapa, zikitumbuizwa na Mariechi, lakini zikishatolewa sasa ile studio audio sound ile ni balaa kweli kweli.
Mhm. Yes. Mm. Yes.
Kama hapa unasikia hatujaongeza kachumbari yoyote, sauti ni natural na kweli unadhihirisha kwamba mwalimu naye ni noma sana, kwa sababu kuwa mwalimu inabidi uwe mzuri sana. Hongera sana, utunzi wako ni level ya juu sana.
Yeah. Asante, asante. Yes.
Unafanya mazoezi sana bila shaka, au?
Kiukweli kuna kipindi huwa na kuwa strict na mazoezi ya vocal, lakini toka Oktoba sijakuwa that much.
Okay. Okay.
Kwa sababu mimi ni mwalimu, hata ninavyoimba kuna sehemu nasikia kabisa kwamba I have a weakness somewhere. Kwa hiyo hapa penyewe inakuwa najua kwamba I need to practice this kind of exercises ili nitoe hichi ambacho nakisikia najua ambacho hakiko sawa.
Ah. Okay.
Kwa hiyo sijafanya mazoezi ya sauti muda mrefu sana kiukweli.
Mhm.
Hata Baraka ninavyokutana naye ninaimba tu. Kuna tofauti kati ya kupractice nyimbo na ya kupractice vocal.
Yeah.
Those are two different things.
Okay, hebu tuambie tofauti nini sasa hapo?
Kuimba, unavyoimba wimbo, wimbo wa melody unakuwa ni huo huo kwamba nitapandisha, nitashuka, nitapandisha, nitashuka.
Eh.
Kwa hiyo unavyoimba unakuwa unaenda mule mule, lakini unapofanya vocal exercises zenyewe ziko za aina mbalimbali.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kuna ile ya kukusaidia kucontrol pumzi, kuna ile ya kukusaidia kuongeza vocal range. Kwa hiyo kama sauti yako haifiki juu sana, baada ya muda ukipractice yale mazoezi, sauti yako inaanza kwenda juu au kwenda chini.
Okay.
Kama kuna wengine unajua wana sauti za kawaida ambazo haziwezi kwenda chini zaidi.
Yeah.
Alafu pia mazoezi ya sauti yanaondoa, sijui kwa Kiswahili inaitwaje, lakini yanaondoa fatigue.
Mm.
Unajua sauti pia kwa waimbaji kuna fatigue.
Inachoka.
Kwa hiyo kama unafanya mazoezi ya sauti yanaondoa ile hali ya fatigue, alafu yanakufanya pia ujifunze zaidi kuhusu sauti yako.
Mm.
Unajua kitu chochote, hata gari ukiwa nayo, kadiri unavyoendelea kuiendesha ndo unazidi kuijua zaidi gari yako.
Oh, yeah.
Same to vocals. The more you do the vocal exercises, the more unakuwa pro kwenye sauti yako mwenyewe.
Na mazoezi ya sauti yako weird sometime.
Yeah.
Wa o.
Yes.
Yakoje, unafanyaje?
Au
Imagine.
yes.
It's crazy kwa sababu kwa kweli nimesha kuona namna ambavyo wanafundishwa sauti. Unaweza ukaona kama ni mchezo fulani, lakini ndio inasaidia.
Yes. Yes. Yaani unaweza ukaona kama ni mchezo, lakini yanasaidia sana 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 sana.
Ah. Eh. Okay.
Kama hili la prrrr ambayo tunaliita lip trill, hii inafanya sauti yako inakuwa na nguvu.
Msaada wake nini sasa? Ah.
Unakuwa inaongeza strength ya sauti.
Okay, unakumbusha enzi za utoto zile unaigiliza pikipiki, kumbe inakusaidia hiyo kuna nini?
Yes. Kumbe ni
Na ili uweze kuwa na zile sauti wanaziita falsetto, zile za kuimbia hapa kama Mariah Carey ya juu kabisa ile, unafanyaje ama ya kuimbia kwenye koo?
Most of the time kwa ile wanaita whistle.
Mm.
Ile ya Mariah Carey ni whistling, ni whistling.
Okay. Inaita whistle. Okay.
Mara nyingi huwa ni kama gift kwa sababu sio kila mtu anaweza kufanya hivyo.
Ah. Yeah.
Lakini pia ukiwa ume aim kwenye hiyo na ukaendelea kufanya mazoezi, nafikiri unaweza kufikia huko.
Okay.
Kwa sababu hakuna kitu kisichowezekana. Kwa hiyo ni haya haya mazoezi ya sauti yanaweza kukusaidia kufanya vitu vingi sana.
Mhm. Okay.
Yes.
Niliwahi kumwambia Joel Lwaga uwezo wake wa kupiga adlibs mwishoni sio wa nchi hii.
Yes.
Nikamwambia sio kila mwimbaji ana uwezo wa kufanya adlibs hizo.
Anaweza.
Adlibs ni zile sauti za kuchombeza wakati labda mwishoni chorus inamalizikia, unaona. Na hiyo ni zawadi ama gift kama ulivyosema, ama ni kupractice pia?
Yes. Ni practice.
Ah, vibrato.
Zinaitwa vibrato. Yes, ni practice.
Okay.
Na kuna mazoezi yake special kwa ajili ya kudevelop vibrato.
Mm. Hiyo huo uwezo huo.
Yes.
Okay.
Yes.
Baba, mtu anayefanya hivyo wimbo unakuwa mtamu sana.
Kwa sababu mtu ana mfano kama yani anaweza akaichezesha sauti alafu mdomo wake unaona hafanyi chochote lakini inachezaje.
Yeah. Yeah.
It's all about practicing.
Okay.
Yes.
Na kwa nini waimbaji wa gospel wana uwezo mzuri zaidi wa sauti kuliko wa muziki wa secular?
Nafikiri ni kwa sababu makanisani lazima ufanye mazoezi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wanavyopitia zile trainings zinaweza zisiwe professional, lakini zinawasaidia kudevelop ile nguvu ya sauti zao.
Mhm. Okay.
Tofauti na huku mnakutana tu studio, mkimaliza mnaenda kule afu kuperform kule ni mikono juu, yani unafanya tu mikono juu, hakuna unachofanya kuhusu sauti yako.
Yeah.
So it's not really, haisaidii.
Mhm.
Alafu pia nafikiri mziki wetu ndo tulivyoujengea hivyo. It's more of most of them are performers, not singers.
Yeah.
Kwa hiyo wengi wanatoa nyimbo ili kuperform, sio kwamba wanatoa nyimbo ili wafanye live performances.
Yeah.
Na ndio maana live performances ziko chache sana, very few.
Mhm.
Wengi wanafanya playback. Sasa hauwezi kuexpect mtu anayefanya playback kwenye stage ya kawaida labda ya Fiesta awe sawa na mtu ambaye anaimba gospel kanisani kila wiki live.
Mm. Yeah.
Haiwezekani.
Vitu viwili tofauti.
Yes.
Wao unajisikiaje mwimbaji maarufu akiimba vibaya live?
Kwa hapo nakuwa sio Maria, nakuwa mwalimu.
Eh. Aha.
Kwa hiyo when I'm in a teacher mode, natamani hata niende pale sijui nikafanyaje.
Yeah.
Lakini nikiwa kama Maria, I understand that that is how the music industry in our country is.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo sina ambacho naweza kufanya.
Okay.
Kama mwalimu natamani yani hata nimwelekeze kwamba unaweza kufanya hivi ili iwe vizuri, lakini then I have nothing to do, so I just end up watching and feeling weird, and then you are there.
Mm. Yeah. Mhm. Yeah.
Yeah.
Elimu yako unaigawa zaidi kwa sababu ni kazi kwa watoto wanafunzi. Huko mbeleni hufikirii kufanya kitu kusaidia pia industry kwa kusaidia watu wazima, kwa sababu wengi wanafanya kwa sababu ya talent tu, hawana ujuzi wowote wa kimuziki. Unafikiria pia kugawa skills?
Yes.
Yeah.
Ninafikiria pia kugawa skills, na sio nafikiria tu, nimeshaanza kufanya.
Umeshaanza. Okay, nice.
Yes, kuna watu wachache ambao ninafanya nao, wakubwa kabisa na wana
Aha. Career zao. Yeah, nice.
yes, ambao hawajulikani, lakini najua baada ya muda mfupi watakuwa mbali.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vijana wachache ambao nawasaidia.
Okay. Mm.
Sio kuimba tu, hata piano. Kuna wengine huwa wananita, kwa sababu I'm very busy, huwa wananitafuta kwa simu tu kwamba Damaria, nimeona hii kwenye kinanda iko vipi? Kwa hiyo namuelekeza kwamba unaweza kufanya hivi na hivi.
Mhm.
Nafikiri hiyo ni namna pia ya kusaidia. Nina mindset yangu iko hivi kwamba it's not always helping ili kitu kionekane.
Mm.
Unajua unaweza ukamsaidia mtu huko hata mtu mwingine hajui, lakini kama hicho kitu kimeongeza thamani kwa yule mtu, it's worth it.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo kiukweli sio kwamba ninafikiria kuanza, nilishaanza na kwa muda mrefu nimewasaidia watu wengi, lakini wao pia wamenisaidia mimi, kwa sababu kadili unavyomwelekeza mtu unamuongezea kitu, lakini na wewe una gain.
Oh, yeah. Una gain vitu.
Yes.
Kwa hiyo sasa hivi Maria ndo umeingia kwa miguu miwili kwenye fani, kwa maana ya kuingia kwenye industry sasa.
Yes.
Okay.
Ndio nimeingia.
Umechelewa ama umewahi?
It's never too late, it's never too early.
Oh yeah. Oh yeah.
Mi ndo naamini hivyo kwa sababu hata watu wengi huwa wananiambia kwamba saa zingine hata shuleni kuna zile performance, una perform unakuta mwalimu anakufuata anakuambia the way you sing, it's not of this country.
Yeah, unachelewa nini?
Why are you here?
Yes, yeah.
And I'm like, this is where I'm supposed to be right now.
Mm.
Kwa sababu watu wengi wanafikiri ukishajua kuimba tu the goal should be becoming famous. But that's not the case for me.
Mm.
Mimi ninachoamini kwamba hata nikiimba nikaenda wapi, I'm doing it for the love of music.
Yeah.
Sifanyi hivyo kwa ajili ya fame and fortune. Kwa hiyo waga nawaambia watu kwamba I've been doing music for a very long time na nimeshaimba sehemu nyingi sana, na kama mziki wangu umesaidia maisha ya watu wengi, umeshasaidia watu wengi.
Mm.
It doesn't have to be a million, lakini kama mziki wangu ukimsaidia mtu mmoja tu kutizama maisha kwa namna nyingine na ikamsaidia kutoka hatua moja kwenda nyingine, for me that's successfulness.
Yeah.
Yeah.
Kuna nyimbo za wasanii wengine ambazo unapenda sana kuziperform pia?
Yeah.
Kama upi kwa mfano?
Ninapenda kuimba Malaika kwa sababu Miriam Makeba, yani nampenda.
Ah, okay.
She's one of my role models. Nao wengi, lakini she's one of them.
Mm.
Lakini pia Lady Jaydee, some of her songs. Kuna wakati fulani nilifanya live performance kwenye Instagram na Facebook, niliperform wimbo wa Lady Jaydee Faraja, nikaperform Malaika, lakini pia nikaperform Vulindlela ya Brenda Fassie.
Mm.
Brenda Fassie is, yani kwenye wale ma role models wangu, yeye ndo yuko on top.
Aha.
Nilikuwa nampenda kama mwimbaji, lakini pia nilikuwa napenda spirit yake. She was a free soul and nilikuwa nampenda sana.
Yeah.
So I can sing other
Kata hizo ambazo umetaja, Baraka anaweza kusync na wewe tukapata burudani hapa?
Malaika.
Okay, kama nimewashtukiza hivi hii.
Umetushtukiza kiukweli, hatukuwa tumeperform.
Yeah. Ndio maana namuuliza Baraka, mtaenda?
Vulindlela, eh?
Hiyo ndio unaweza tukaenda. Hebu tupate commercial break nyingine hapa.
Okay, tunaweza tukaenda na mimi sasa nikumbuke Kizulu. Kwa hiyo nikiimba maneno ambayo sio sawa, jua kabisa sija practice.
Watu kusamehe. Okay.
Unapigaga kwenye nini? Original. Okay.
Lela wema mkombozi unyana wami yelele yashana mlanja vulindlela wema yavusa suba nomo yana wami utatile bengingas kyomono makoti unyana wami utongile this time makadivele usenzo kwene uze mushadwe kashadisa namhlanje baby sit unyana wami so baby si ange ashade bulindlela wema mkombozi ulindlela iyekele mona ulindlela wema mkombozi ulindlela iyekele mona. Inatosha, sikumbuki beti wa pili.
Inatosha. Tumenogewa bwana, tumenogewa, nataka burudani iendelee. Safi sana. Mariechi bana, nataka next time when you're famous je tukae tena hapa tuongee mrejesho, kwa sababu naamini kabisa kwa hizi nyimbo zako Uhai pamoja na Nasimama zitaenda mbali sana, kwa sababu ni nyimbo nzuri sana.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo plan ikoje kuanzia audio na video zitakuwepo bila shaka?
Yes. Kwa hiyo nita release kwanza audio, alafu ndio nitaanza ku release video one at a time.
Okay.
Nyimbo zangu ziko za aina tofauti tofauti.
Yeah.
Nimeamua tu kuanza na inspirational kwa sababu nafikiri watu, natamani Watanzania pia waanze kusikia aina nyingine ya mziki.
Yeah.
Yani tuwe na masikio ya mziki, kwa sababu nafikiri kwenye industry sasa hivi nyimbo zimekuwa hizo hizo.
Yeah.
Mimi I believe in love, ninapenda mapenzi, lakini it's not the only thing in life.
Okay.
Mwisho wa siku kuna vitu vingi ambavyo watu wanapitia na wanahitaji kufarijika, kwa sababu music heals.
Yeah.
Kuna mtu mwingine akisikia tu hivyo anasema, "Oh my God, I can stand, ninaweza kusimama na nikaendelea." Umeelewa? Kwa hiyo yeah, hopefully zitapokelewa and ninatamani kwamba ziponye nafsi za watu.
Yeah. Okay. So utakapokuwa tayari, nyimbo zitakapotoka, please share na sisi ili wale wanaotazama interview hii najua watakuwa na hamu pia ya kuwa nazo, kuzisikiliza, kuwa nazo kwenye simu zao ili ziweze kuwaponya, kwa sababu ni nyimbo fulani ambazo zinaleta matumaini kweli kweli katika dunia hii ambayo ina majanga.
Yes. Yes. Yeah. Yes.
Nilikuwa naangalia nyimbo nyingi sana za aina hii, naona watu wanasema huu wimbo umenifanya nivuke vizuri mwaka huu 2020, unaona?
Yes. Yeah.
So I think pia hizi nyimbo zako zina kaliba hiyo, zina uwezo huo pia, au sio?
Yes.
Kwa hiyo mimi nakushukuru sana Mariechi leo kwa kuongea na wewe hapa.
Ndio. Asante. Yeah.
Nimekufahamu kabla huja famous, siku ukiwa maarufu kwa uwezo wako huu, kwa sababu najua itakuwa hivyo.
Yes.
Tukipitana kule, tukionana barabarani bana, tusichuniane bana, at least unipungie mkono bana.
Yes. No. Sitakupungia mkono, nitakufuata kabisa.
Au sio? So watu oh, yeah, oh, nice, nice.
We can end with a song. It's a very short song. Yes.
Okay, nilidhani tumenani bana.
Kwa sababu pia ninafanya English songs, ninachanganya Kiswahili na Kiingereza.
Okay. Oh yeah.
Yes. So this is an English song, lakini pia ni inspirational.
Okay. Let's go.
It's called Author.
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 Mwandishi au? Author ule mwandishi wa vitabu au nini? Au aina gani?
Just ukisikiliza ndo utaelewa message yake.
Ah, okay. Okay. Ah, twende kazi.
So B flat F C F B flat, yeah. My life is a history, and I am the author. I will write my life my own way, then I'll tell it to the stars. My life is a history, and I am the author. I will write my life my own way, then I'll tell it to the stars. I was born alone, I will die solo. Oh, it's my Yes, you are the author of your own life story.
Wa historia yako mwenyewe, ya maisha yako mwenyewe.
Yes. Kwa sababu mwisho wa siku unakufa peke yako kama ulivyokuja peke yako.
Wow, nice kabisa. Yeah.
So ni vizuri kuandika maisha yako vile unavyotaka wewe, ili hata siku unakufa you don't have anything to regret mwisho wa siku, kwa sababu tumelelewa kwenye mazingira ambayo tunaishi kwa kuwapendeza watu wengine tu.
Okay.
Yani mtu unajifungafunga ili tu wazazi wafurahi, marafiki wafurahi, ndugu wafurahi.
Yeah.
Kwa hiyo watu wengi wanakuta wanajinyima kile kitu kinapendeza mioyo yao.
Unajinyima mwenyewe. Sure.
Kwa hiyo you are the author of your own life, you should write it your own way. Yes.
Hatari sana ujumbe. Huyu album yako tutainunua kama njugu. Itakuwa na nyimbo nzuri sana in the future.
Asante.
Na ukiangalia timeline yako, unahisi mpaka mwaka gani tunaweza tukawa tuna kitu kama hicho album?
Asante, nashukuru. Album by June this year.
Oh, okay.
Yes.
Kumbe we good to go.
Yeah. Yeah, we're good to go.
Okay. Interesting. So watu wanakupataje?
Yeah.
Najua watu watakuwa na hamu sana ya kuwasiliana na wewe Instagram na kwenye social media zingine.
Okay, kwa Instagram ni Mariechi_music.
Wanakupataje? Aha.
Mariechi_music. Kwa Facebook ni Maria Chimuli. Alafu YouTube unanipata kwa Mariechi Music.
Aha.
Yes.
Sasa hivi kuna nini kwenye YouTube?
Kwenye YouTube kuna video chache ambazo ni live performance nilifanya sehemu fulani fulani.
Oh. Oh yeah.
Kwa hiyo nyingi ni live performance, lakini pia kuna some inspirational videos ambazo I just talk to people.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. So sio nyingi zinakuja sasa.
Sio nyingi sana lakini yes, lakini zinakuja.
So jiandae kupata nyingi zaidi.
Yes.
Nitakuwekea link ya channel yake ya YouTube. Subscribe mapema kwa sababu Uhai pamoja na Simama zinakuja muda sio mrefu, kwa sababu tayari zipo zinakamilishwa, au sio?
Yes. Yes.
Kwa hiyo subscribe kwenye channel yake na pale video zitakapoanza kutoka ili uwe naye karibu. Lakini pia kama alivyosema kuna video za inspiration na nini nini. Kwa hiyo na umemsikia Maria ni mtu ana busara nyingi sana, sababu ana busara ya kama zawadi Mungu amempa wa kipawa, lakini pia ni mwalimu, au sio? Mwalimu siku zote wamejengeka kuwa na busara, au sio?
Yes.
Kwa hiyo utajifunza mengi kutoka kwake.
Thank you.
Mimi nimefurahi, nimeburudika sana. Thank you Baraka bwana kwa mnani wake.
Asante. Yes.
Hebu Baraka sogeza mic yako hapa nikuulize maswali mawili matatu na wewe tukujue vizuri. Pandishe juu. So wewe Baraka unafanyaje by the way? Unapiga wapi? Unapiga kanisani, una bendi au wapi?
Mimi nina bendi ambayo tunapiga hotelini, hasa restaurant.
Okay. Aha.
Kwa mfano kwa sasa hivi tunafanya Masaki Slipway,
Okay, bendi yako inaitwaje?
The Classic Acoustic. Ni
Okay. Wale kidogo nifananishe na ile bendi ya Damian Soul, wenyewe wana jina tofauti. Oh, The Classic.
yes.
Kwa hiyo mna mko wangapi?
Tuko watu watatu.
Aha, watatu tu.
Ndio.
Lakini naamini muziki unaotoka pale sio wa nchi hii.
So mchezo. So mchezo. Unajua.
Hebu tupigie mbwembwe moja bana tuone ni chochote. Nataka tu mwenyewe tu yani tupigie mambo hapo. Wow. Waimbaji wa R&B sina wahusu hiyo. Kwa mfano kama kuna msanii anakutaka kwa ajili ya kumsaidia kuongeza ladha kwenye wimbo wake, unapatikana tu.
Yes.
Okay. Safi sana Baraka, na shukuru sana kwa kutuburudisha leo hii. Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu. Bila shaka umeenjoy interview hii. Naamini single zake zikishakuwa tayari utakuwa wa kwanza kuzipata. So tunazisubiria kwa hamu sana.
Yes.
Kila la heri.
Asante.
Kama una la mwisho la kuambia.
Mimi sana sana nitashare tu na mziki wangu na dunia, so just receive it, and kama kuna kitu kitakugusa kupitia nyimbo, natumai itabadilisha maisha yako kwa namna moja au nyingine.
Okay. Yeah.
That will be my, hiyo ndo my goal, kwamba ninapotoa wimbo uguse maisha ya mtu na umsaidie kwenda mbele zaidi.
Oh yeah. Okay. Oh, okay.
Yes.
Basi asante na tukutane tena siku nyingine. Kwa heri.